Tunataka kuzungumza hapa ni jambo kwamba tumesikia kwenye vyombo vya habari yakielezwa maneno yanazungumzwa kwamba ati machifu wa Mbeya wameungana na msafara maandamano ya Chadema. Ni kitu cha kushangaza. Kama sisi machifu wa Mbeya, kama mimi ndio chifu mkuu katika mkoa wetu hapa, lakini nashangaa huyo chifu aliyozungumza kwamba eti machifu wataandamana na Chadema kwa malalamiko tofauti tofauti, sijui sukari, sijui nini. Ni kitu ambapo sisi hatumfahamu huyo chifu ni wa wapi. Hili jambo ni la kushangaza. Haya sisi machifu, haya mambo ya serikali, nani, sijui maandamano, sijui na sukari, sisi hatuingiliani na mambo haya hata siku moja. Asilimia kubwa sisi machifu ni kulinda amani.
Sisi machifu huwa tuna utaratibu wetu. Linapotokea jambo kubwa, lazima tuitane, tupangane, tuwekane sawa, na tuna umoja wetu ambao unajulikana, umoja wa machifu Mbeya. Makao yetu makuu yako Igawilo. Hatufanyi mambo bila kuwekana sawa.
Kitika kwa kusikia taarifa kushirikisha jina la machifu kushiriki maandamano ambayo sisi machifu wa Mbeya, huyu aliyejitangaza kama chifu, huyo ni mtu ambaye anataka umaarufu wa jina la uchifu. Yeye sio chifu, ni watu ambao wako mitaani tu, kwa sababu wanajua akitamka yeye chifu ni jina zuri, ameona tamke kwa ni yeye ni chifu, atashiriki maandamano yeye kwa mawazo yake, lakini sio machifu wa Mbeya.
Mwanzonje ni msaidizi wa machifu. Kwanza kabisa ni jambo la kusikitisha kwamba huyo bwana anataka kutuchafua machifu. Kwa kweli sisi hata tunapopata taarifa hizo tumesikitika sana. Kwa hali hiyo, kama alivyozungumza mzee wangu hapa, huyo mwenzetu tukishampata tutamshughulikia kimaadili. Na maana kwamba kwanza tumtambue kwamba ni nani. Endapo kama atapatikana basi hajajifunza maadili ya kichifu. Yeye ashiriki kama kushiriki kama yeye, lakini sio kwamba usije kwamba ni machifu.